Ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Awali yote, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu mgeni rasmi, nachukua fursa hii adhimu kukuomba ruhusa ya kuisoma risala yetu hii fupi. Ndugu mgeni rasmi, ndugu mashehe, ndugu wageni waalikwa, ndugu wanafunzi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tuna furaha kubwa, tena tuna furaha kubwa sana kwa kukualika kwenye tamasha hili na ukauitikia wito wetu huu katika kuadhimisha jambo letu hili adhimu la uzinduzi wa albamu ya Nasheed. Tulikuwa na uhakika kuwa wewe hutobeza wito wetu huu na mambo kama haya, kwa kuwa wewe ni mchapakazi na uliyejitolea kwa moyo mtakatifu kabisa na kushirikiana mambo mbalimbali ya kijamii na ya kidini. Ukiachia ubunge, jitihada zako zinaonekana ya kuonekana kila mahala ukishiriki kusimamia mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Ndugu mgeni rasmi, Nasheed ama kaswida ni chombo kimojawapo kinachobeba ujumbe maalum kuwafikishia jamii. Ndugu mgeni rasmi, Nasheed au kaswida ni njia inayoweza kuziamsha hisia za wanajamii katika utekelezaji wa ibada au kuhamasisha mambo ya dini kwa njia nyepesi, fupi na yenye kuburudisha, yenye kuleta burudani. Ndugu mgeni rasmi, unawaona hapo mbele yako ni vijana wa Almadrasati Atfal Islamia, ni vijana wa madrasa ya Qur'ani tukufu, si kikundi cha Nasheed kama vikundi vingine, bali ni madrasa kamili yenye wanafunzi wasiopungua 600 wake kwa kiume. Madrasa hii ni urithi wa muassis Al-Marhum Ali Hilal bin Ali bin Hilal ambaye alifariki mnamo mwaka 2018. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa madrasa hii inasimamiwa na Al-Ustaz Ali bin Hilal akisaidiwa na jopo lake la viongozi. Madrasa hii ipo kisiwani Pemba katika mji wa Wete, mtaa wa Chasasa. Inajulikana kama Almadrasati Atfalu Islamia. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa muda unasonga mbele, tutaeleza kiufupi madrasa hii yanafundishwa masomo mbalimbali ikiwemo Qur'ani, Tafsiri ya Qur'ani, tahfidh Qur'an, nahau, hadithi, sira, lugha ya Kiarabu na fiqh. Miongoni mwa mafanikio, madrasa imetoa vijana wengi ambao wametawanyika sehemu mbalimbali ulimwenguni. Wengine wamediriki kufungua madrasa zao za Qur'ani na kuifanya kazi hii tukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwepo madrasa, uongozi umeweza kutimiza azma ya muasisi wake kwa kujenga msikiti eneo la madrasa. Licha ya kuwa haujakamilika ujenzi wake, lakini umeshaanza kuswaliwa na kufanyiwa baadhi ya taaluma mbalimbali zinazohusu msikiti. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, tuna changamoto zinazotukabili katika kuziendesha harakati zetu. Uhaba wa eneo ni kikwazo kikubwa kwa wanafunzi na walimu. Kwa mwaka tunapokea wanafunzi zaidi ya 50. Ndugu mgeni rasmi, hufika tukazuia wanafunzi kwa eneo halitutoshi. Vitendea kazi vya kisasa tuna pungufu na kama vile kompyuta, printer, vipaza sauti kama speaker, amplifier pamoja na power mixer. Pia maktaba ya vitabu ni tatizo sugu linalotukabili kufikia malengo yetu. Tuna kiwanja kamili kinachomilikiwa na madrasa, lakini hatuna uwezo wa kuweza kujenga jengo la aina yoyote. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuwasilisha haya kwako ili uone namna gani kwenye zile changamoto utaweza kusaidia kadri ya uwezavyo ili madrasa yetu iendelee kufundisha kwa ufanisi na kwa uhakika na kuzidi vijana mbalimbali watakaoweza kusimamia dini yetu ya Kiislamu. Pia ndugu mgeni rasmi, tunashukuru kufika kwako na kuvunja majukumu yako mbalimbali na kuitikia wito huu adhimu. Pia nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wetu, walimu mbalimbali na wageni waliotoka katika sehemu mbalimbali kuja katika hafla hii adhimu. Nyote nakwambieni karibuni, asanteni sana.
Maovu jamia, kasema Rasuli zamani na daharia. Yameshadhihiri maovu jamia, kasema Rasuli zamani na daharia.
Allah ndo Mola wa wote, na mweza asiyekuwa, huruzuku waja wake bila ya kupungukiwa. Allahu Allah, Allahu Allah, ameiumba hii dunia na vilivyo ndani yake, pumzi katupa tunatumia bila kulipa chochote. Ndiye mfalme wa wote muda, asiye na mwisho wake, asiyezaa na kuzalika, na yu hai muda wote, atakalo yeye kuwa, akisema kuwa huwa. Allahu Allahu Allah, Allahu
Shikamana kwa Mola tuwe salama.
Kujidhalilisha, kuomba na kutamani, ya watu hutaki kujishughulisha, unajitoa thamani. Shababi kijana na nguvu zako.
Takbir. Takbir.
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala rasulillah wa alihi al-athhar, ala rasulillah wa alihi al-athhar.
Shukran wa jazakumullahu khair.
Vipi hali zenu jamani? Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutuwezesha kukutana hapa leo tukiwa wazima wa afya, tukiwa na bashasha na akili timamu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sote tusemeni alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pili, niwashukuru uongozi wa madrasa yetu hii ya Al-Fatah kwa kunialika na kwa kujua thamani yangu binafsi kama Salim na kuona kwamba naweza kushirikiana nanyi katika swala letu la kuweza kukuza ufanisi wa shughuli zetu ya madrasa hii. Asanteni sana. Lakini tatu, ni washukuru walimu ambao wengine walishatangulia. Mwenyezi Mungu awapokee na awape pepo ya daraja ya juu inshallah. Sote tusemeni Allahumma ighfir lahu warhamhu fil janna. Lakini na sisi na walimu waliobakia, Mwenyezi Mungu atujalie hatima njema endapo akituhitaji. Msikate tamaa, walimu ni nguzo muhimu katika maisha. Mwalimu ni mshumaa unaowaka katika kiza. Mwalimu ni mtu anayepaswa kuweza kuthaminiwa. Nafahamu kwa sababu nishawahi kuwa mwalimu wa madrasa. Wako wazee wanakuwa wanaleta nongwa endapo mtoto wao aidha akikaribiwa ama kuchapwa pale anapotenda kosa. Tukae tukumbuke kwamba fitna kubwa tulioumbiwa katika maisha yetu wazee ni mali, watoto na wake zetu. Tusiingie katika mtego, tuwaache watoto wetu walelewe katika misingi ya tarbiyatul Islamia. Ni tofauti sana mtoto leo hapa anayekuja anaghani Nasheed kwa kuelekeza jamii kumthamini yatima, tofauti sana na yule anayeghani akiwa matiti wazi juu ya stage kwa kuimba Bongo Flava. Lazima tuwathamini walimu hao. Lakini pia nielekeze shukrani zangu na pongezi kwa wazazi ambao wameshirikiana na madrasa hii. Wanafunzi 600 sio kidogo. Mimi naamini mpaka mafanikio yote haya mliowapata walimu, basi mafia matatu yalikaa ndio chungu kikakaa. Leo unaanza kuona kuna maendeleo. Kuna jifya la mzee, kuna jifya la mwalimu, lakini kuna jifya la mtoto mwenyewe kwamba yuko tayari kuweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kiujumla kabisa pongezi zangu ziende kwenu nyote. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie tuendeleze gurudumu hili la kusomesha watoto wetu na kuwakuza katika maadili mema bila ya kuchoka, na inshallah matunda yake tutakwenda kuyapata kesho ya Kiyama, kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema kullukum ra'i wa kullukum mas'ilati ar-ra'iyati, kila mmoja ni mchunga na ataulizwa uchunga wake aliuchungaje. Itakuwa mambo ya kusikitisha sana kumwacha mtoto anaenda disco, Lakini unamkataza asishirikiane katika shughuli za madrasa hii ili kuweza kukuza mafundisho mema kama alivyotuamrisha Mola wetu pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi leo nimekuja hapa, sina mazungumzo mengi sana, lakini nataka niwaambie madrasa hii madhali ipo kwetu Zanzibar, lakini ipo kwetu zaidi Pemba, lakini ipo kwetu zaidi katika wilaya yetu ya Wete. Na ahidi nitakwenda nayo bega kwa bega katika kutoa sapoti yangu mimi kama Salim, lakini nikiwa kama mbunge, lakini nikiwa kama muasisi wa foundation isiyokuwa serikali inaitwa Greenlight Foundation. Sisi tumejikita zaidi katika suala la elimu, tukijua kwamba elimu ndiyo chimbuko la kila jambo katika maisha. Mimi mwenyewe ni mhanga, lakini mimi mwenyewe ni mfaidika wa elimu. Nimesoma kidogo elimu dunia, nimesoma kidogo elimu akhera. Katika rika langu hili la miaka 30 na kitu, naiona faida yake na naiona hasara yake pale ambapo nilipomiss na pale ambapo nilipopata. Kwa hiyo niendelee tu kuwasisitiza ndugu zangu wanafunzi, muendelee kusoma kwa bidii, kwani elimu hii itakuja kuwasaidieni hapo baadaye. Lakini pia nimedadisi katika madrasa hii na nimeambiwa kwamba wamo wanafunzi wanaofanya tahfidhi al-Qur'an. Tahfidhi al-Qur'an ni keria yangu, naipenda, na mimi mwenyewe nilikuwa hafidh zamani, sijui sasa hivi kama zimo, lakini na uhakika hazijatoka zote. Lakini nawaombeni walimu pia watoto hawa wahifadhi Qur'an kama Waarabu walivyosema, Hamid nani, Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja aliambiwa na sahaba kwamba al-ilmu fi sighari kan-nakshi fil hajar, elimu ya utotoni ni sawa sawa na jiwe lililoandikwa. Ni muda wao sasa hivi kuwamezesha juzu 30, wawe na juzu 30 kichwani. Ndani ya Qur'ani kuna biology, ndani ya Qur'ani kuna geography, ndani ya Qur'ani kuna physics na chemistry na history. Hawatapoteza chochote, wataunganisha na masomo yao ya kidunia, na hakika baadaye watakuja kuwa watu bora na viongozi bora wa jamii yetu. Kwa hiyo nasisitiza sana suala la tahfidhi al-Qur'ani liendelee, na mimi kama Salim au sisi kama uongozi wa Greenlight Foundation pamoja na uongozi wangu wa jimbo la Gando, basi tuko tayari kutoa support kwa kila hatua ambapo mtakuwa mnakwama. Msichoke kuwasiliana nami kama mbunge kwa kupitia mitandao kama alivyokuwa akifanya Sheikh Ali Hilal, lakini pia msichoke kuwasiliana na viongozi wenzangu, makatibu wangu. Hapa Unguja ninaye msaidizi wangu katika ofisi zangu ambaye ananisaidia, ambaye ndio mlimtumilia yeye baada ya kuona mimi nasuasua, na hatima yake amenileta hapa. Lakini pia kule Gando tunao wasaidizi wetu pale Wete, msichoke kuweza kuwasiliana nao. Suala la madrasa katika uongozi wangu wa miaka 5 nikiwa mbunge nitalisimamia, nikiwa ndani ya Pemba, nikiwa nje ya Pemba, nikiwa ndani ya Zanzibar, nikiwa nje ya Zanzibar, kwa sababu naamini kwamba hii ni hazina isiyochakaa. Man dhalladhi yuqridu Allahu qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Kwa yoyote yule ambaye atanikopesha kidogo, basi hakika mimi nitamlipa kikubwa. Hiyo ni ahadi ambayo iliwekwa na Azza wa Jalla, na Mwenyezi Mungu hasemi uongo, anachokiahidi lazima atekeleze, si ndio jamani? Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni hicho. Na muda mwingine msije mkaona labda katika social media hatuposti sana mambo ya madrasa, tunajaribu kuficha kwenye mambo ya madrasa. Haya mambo ya shule tutaweka kwenye social media. Kwa hivyo msione kwamba labda hatuyapi priority, hapana, tunajaribu kuficha ili tuwe na privacy zile za kidini kama alivyotuongoza Mwenyezi Mungu kwamba muda mwingine unapotoa kwa mkono kulia, wa kushoto usijue. Lakini hapa katika risala hii Sheikh hapa akazungumza, mna changamoto nyingi kutendea kazi na mna changamoto ya jengo, wanafunzi wanakuwa wengi mpaka inafikia mahali mnawaacha. Sasa mimi huwa napenda sana kuchangia kompyuta na vifaa vya kompyuta, lakini leo nataka niwe tofauti. Siwezi kununua kengele wakati baskeli sina. Mimi leo nataka niuombe uongozi wa madrasa yetu hii, nendeni mukapige tathmini ya matofali yote ya kujenga katika kiwanja chetu tulichonacho, na nitayanunua mwenyewe yote. Na madrasa hii tutaijenga kuanzia foundation mpaka hatua ya kuwezeka kwa gharama zangu nikiwa kama mbunge wa jimbo la Gando.
Moja likiwekwa 2000. Mimi ni Magufuli wa Pemba, ni mtu ambaye napenda sana kufanya audit. Nikilijua hilo basi sitokubaliana na nyinyi, lakini nikiona kwamba mmeliepuka hilo, baada ya kumaliza hii madrasa ndio tutaanza sasa kutafuta wahisani. Mimi nina marafiki wengi, na muda mwingine tunapotoa makompyuta, tunapotoa mazawadi kwa wanafunzi, watu wengine wanatafsiri kama tuna fedha. Hapana, moja ya mtaji ambao mbunge wa jimbo la Gando anao ni connection na watu. Hakuna mtaji mzuri duniani kama kuwa na watu, na ukakaa na watu ukajiheshimisha, ukajiaminisha, haki ya Mungu utaishi kama mfalme. Mimi bado ni maskini, lakini haki ya Mungu nao uwezo wa kuwasaidia wenzangu kwa kupitia migongo ya wenzangu. Na waahidini suala la ujenzi wa madrasa, na wala msije mkajidhili, lipimeni madrasa liwe kubwa kweli kweli, tutalijenga inshallah. Na mimi naomba munialike baada ya kutoka katika mkutano wa kwanza wa bunge ambao unakwenda kuanza tarehe 2 Februari, mkijua tu kama bunge limeahirishwa, tumerudi majimboni, nitafuteni tuje tushirikiane katika kuchimba mtaro, katika kuchimba. Kama mshachimba nitabeba zege, kama itakuwa mshabeba zege mimi nitakwenda mpaka kwenye linta inshallah. Kwa leo niseme kwamba kwenye mpango wa uchangiaji nitachangia hilo, lakini pia nina wazo katika video nilizoziona hapa za kasida zenu ni nzuri sana, hususan ile ya mayatima imenivutia mno, inasisimua, inaingia ndani ya nafsi kama kweli wewe una yakini ndani ya kitu. Lakini muda mwingine hizi video zenu hebu zishutini kama mlivyoishuti ile ya yatima, kumuonesha sasa yatima namna gani katika mazingira yepi ananyanyaswa. Msishuti video zote mkiwa kwenye makochi ndani. Nendeni muutangaze utalii, nendeni mukashuti kwenye Kima Punju ama Popo ama kwenye vivutio vyote vya utalii, ili hii kasida iwe ni sound, ni ladha ya Zanzibar. Na sisi wabunge, nikiwemo mimi mwenyewe, nina ushawishi mkubwa, nitaishawishi serikali kupitia Wizara ya Utalii kwamba iwa recognize na kuwatambua, ikiwezekana hata wizara iweze kuchangia gharama za uendeshaji wa shughuli zenu, kwa sababu leo ukisikiliza tu, ukisikia kasida tunajua hiyo Indonesia, si ndio? Wana toni yao, na sisi tunapaswa kuwa na toni yetu. Na hii kasida inayosomwa hapa ni toni ya Zanzibar, lakini je, behind it kuna nini mnachokionyesha? Onyesheni vivutio vya Zanzibar, na mkiona kama kuna ugumu kufikia mahali, mtufikie. Ngazi ya ubunge sio ngazi ndogo. Mimi naujua mipaka yangu ya ubunge na najua nini maana ya nguvu ya mbunge. Nifikeni mimi, nitafungulieni milango hata kwa rais. Msione tabu, isiwe mimi tu peke yangu, wabunge wako wengi, wawakilishi wako wengi, lakini mkiona wengine wanazorota kama kompyuta iliyokosa ramu, njoni kwa kijana wa Gando, nitakupelekeni. Twendeni tuvishuti vivutio vyetu vya utalii. Nani katika ulimwengu huu anaona kama Zanzibar kuna kima ambaye ukimvusha bara anakufa? Nani anayejua kama Pemba kuna popa patikani ulimwengu mwingine popote? Nani anajua kama Pemba kuna kisiwa kilizama ambako hajakuja kutukizia sehemu yoyote? Nendeni mkashuti katika vivutio vya utalii na muweke video zenu kwenye YouTube na muwatagi watu maarufu. Ikiwezekana mtafute namna ya kusafiri hata kwenda kuwatafuta wale wenzenu wa Indonesia, wa Maka, wanaosoma Qur'an, hata walio na sehemu, walio na shughuli mfanano na zenu katika kuhubiri matendo mema ya kidini, ili muweze kupata publicity kwenye media. Na hii shughuli ya kuuza CD namna hii imepitiwa. Leo mimi nimeomba hizi kasida ziko 5 na kila kasida nitainunua kwa shilingi 20,000. Na msizitoe ovyo ovyo, lakini pia nitoe wito kwa jamii, msiwe mnaimba kazi za watu. Hawa watoto anakaa pale anakauka damu, anaghani, mwisho wa siku anataka wala hata kama atalipwa, angalau kesho na kesho kutwa apate kanzu nzuri, si ndio? Kwa hiyo naombeni nitoe wito kwa hadhira wenzangu mnunue hizi CD, lakini tusio kununua CD, ikiwezekana hata kununua soft copy tuwe nazo, tuziposti, tuwatagi watu maarufu. Na katika suala hili tusijaribu kuingiza masuala ya kisiasa. Tusijaribu, yani hata kama wewe una chama chako, jifanye kama mwenda wazimu, ufahamu chochote kilichopo. Ugumia, stahamili. Kama umeshindwa mwaka huu, utashinda mwakani. Ndio maisha yalivyo. Kwa hiyo tusije tukafanya divinity. Na muda mwingine mnaweza watu wengine bado waliona chuki wapo, ingawa sasa hivi serikali imeingia katika GNU. Naweza kwambia umemuita Salum Gando yule mwizi wa kura. Zipo hizo. Yeye hayupo Pemba, Hajui mmepigiwa kura na watu wangapi, lakini anajudge. Na mmesema ile niliseme kwa sababu naliona kwenye mtandao. Siku hizi nimeanza kuwa mkubwa, sijibu. Lakini jibuni kwa matendo. Inshallah leo nisizungumze sana, maana nishaanza kuingia kwenye siasa. Sio na siasa tuna tabu sana. Niendelee tu kuwashukuru na kuwafungulieni milango. Mimi kwa niaba ya mwakilishi wangu pia Mariam Kani Juma wa jimbo la Gando, msione tabu kumfuata. Yeye anazo funguo za nafasi nyingi hapa Zanzibar, lakini mimi ninazo Zanzibar na bara, nimemzidi kidogo. Lakini pia kwa niaba ya wabunge wenzangu wote wa Pemba wako tayari, wabunge wote, nazungumza wote, sio wa chama changu tu, Chama cha Mapinduzi, hapana. Mkienda kwa mbunge wa Mtambwe mtapata msaada ambaye ni mbunge wa chama cha upinzani. Mkienda kwa mbunge wa Wete, inshallah atawapeni support. Mkienda kwa mbunge wa Pandani, mimi naamini hilo kwa sababu nakaa nao na nazungumza nao. Msibague, msichague. Tunachotakiwa wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, tushikamane kwa pamoja, tusitafarukiane, tujenge Pemba yetu, tujenge Zanzibar yetu, tujenge Tanzania yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri katika madrasa hii. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مرحوما واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما.
آمين.
اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين.
آمين. آمين. آمين.
اللهم اغفر جميع أموات المسلمين، خصوصا معلمنا الشيخ هلال وآبائه وأمهاته وأجداده وجداته، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين.
آمين.